Siku ambayo alitangazwa kama mshindi wa useneta Nyandarua, anasema hakuwa hata na shilingi moja iliyokuwa imebaki mfukoni mwake.
Number one,
Hii ndiyo historia yenye mvuto yake Senator John Methu wa Nyandarua,
Na mimi mwenyewe sikuwa nimemwona baba yangu akifanya kampeni hata siku moja.
ambaye wakati alipochaguliwa seneti alikuwa na umri wa miaka 31 tu, baina ya viongozi vijana zaidi kuwahi kuchaguliwa kwa nafasi hii nchini Kenya.
Hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani?
Je, ushaisikia wanaosema Methu ni mwanawe Governor Josphat Nanok wa Turkana ambaye ni msimamizi wa ikulu ya State House yake Rais William Ruto?
Ni kweli ama ni uongo?
John Muhia Methu alizaliwa ikiwa Alhamisi tarehe 14 Februari, siku ya wapendanao ya Valentine's Day mwaka wa 1991.
Kijana yangu senator anaitwa Methu, mnamjua? Ile iko na mandevu.
Utotoni, John Methu akalelewa katika kijiji cha Heni ambacho ni kijiji cha wakulima kilicho eneo la Kinangop Kusini, kaunti ya Nyandarua, karibu sana na mpaka wa Nyandarua na kaunti jirani ya Nakuru.
I come from a very humble background.
Hata hivyo, licha yake kulelewa kijijini Heni huko Kinangop, Nyandarua, kijana John Methu alikuwa amezaliwa mjini Nyahururu, kaunti tofauti ya Laikipia, ambayo pia ni kaunti nyingine wanakoishi kwa wingi watu wa jamii yake ya Mlima Kenya.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind.
Cha kusikitisha ni kwamba wazazi wake John Methu walikuja kukosana na wakaachana miezi miwili tu baada ya kijana huyo kuzaliwa.
Senator Methu anasimama kiti ya rais.
Na basi wakati wazazi wake wakiachana, mama yake Methu akalazimika kutafuta makao ya muda kwa nyumba ya dada yake, kitu ambacho kilimlazimu apeleke mtoto wake Methu wakati bado ni kitoto kichanga kiende kukaa na nyanyake kijijini Heni, Nyandarua.
Na mimi ndio John Methu, na mnaona kama vile mliambiwa na askofu, mimi ni mtu mwenye anachana nywele yake sawa sawa na mpaka ananyoa. Leo askofu ameona mpaka kunyoa nimenyoa, lakini askofu nilijua askofu mkuu anakuja, sikunyoa, nilichana na nikafinya.
Baada ya kupelekwa kijijini kwa bibi mzazi wa mamake, John Methu anasema angeishi maisha yake yote ya utotoni mpaka kubalehe na utu uzima bila kuishi na mama yake wala baba yake hata siku moja, na huyo nyanyake akawa ndiye kama mzazi wake wa kwanza aliyemjua licha ya wazazi wake wote kuwepo hai na wenye afya.
Nataka niwaombe msamaha. Mimi sasa ni msamaha, ninataka kuomba. Nataka nikuombe msamaha wewe, na nimuombe naibu wa rais msamaha, na nimuombe Mheshimiwa Raila Odinga msamaha.
Kijijini kwa nyanyake, John Methu akawa na maisha ya kimaskini na ya kawaida, ijapokuwa licha ya yote nyanyake huyo alitia bidii kuhakikisha kijana huyo angekula na kulala kila siku. Mwanzo, Seneta Methu amenukuliwa akimwambia mtangazaji Jeff Kuria kwamba paa la nyumba yao waliolelewa lilikuwa la kuezekwa kwa nyasi, kwani hawakuwa na mabati, na muda mwingi wakati wa mvua maji yangepitia kwa paa hilo na kuwalowesha wakilala.
Iko watu wengine hapa duniani waongo sana. Waongo, hata ukienda kanisani anakuambia mtoto yako atakuwa advocate, mwingine atakuwa daktari, mwingine atakuwa tena anakuambia inua simu yako hivi 300,000 itaingia ndani.
Marehemu nyanya yake John Methu hakuwa na shamba lake mwenyewe, na hata nyumba yao hiyo waliokuwa wameijenga ilikuwa kwa sehemu ya kupewa na wazee wa kijiji baada ya Methu na nyanyake huyo kupoteza makao walikoishi awali kwa mjomba, wakati mjomba wao huyo alipooa mke wa pili.
He must now stop calling me his son because
Hapo walikoishi palijulikana kama Gishagi kwa Heni, na kwa kuwa hawangelima hapo kwa shamba ambalo hawakumiliki, John Methu anakumbuka jinsi nyanyake huyo licha ya ukongwe angeenda kutafuta vibarua alime na kupalilia shamba za majirani ili wapate chakula cha kuwakidhi.
Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe.
Kwa jinsi alivyoletwa hapo wakati bado angali mtoto mchanga zaidi, ingemchukua John Methu muda mrefu zaidi kugundua kuwa mama huyo mkongwe hakuwa mama yake mzazi aliyemzaa.
Unaona hapa? Hapa inaitwa The Emirates Stadium. Hapa ndio Arsenal wanalipagwa. Hapa ndio wanalipagwa kama ghasia.
Licha ya kumjua mama yake mwenyewe ambaye angewatembelea mara kwa mara kijijini Gishagi kia Heni, mvulana Methu alimuita Shangazi Njeri, na jina hilo la mama likaachiwa nyanyake huyo aliyeishi naye na aliyempikia na kumpakulia kila siku. Zaidi, wewe kama mtazamaji wa filamu zetu unaweza kutupa support yako ili tuweze kutengeneza video zaidi kama hizi kwa kuitumia nambari hii ya simu inayotokea kwenye screen yako ambayo ni 0718 426264. Mchango wako utatuwezesha sana kuendelea kutengeneza documentary kama hizi za viwango vya juu. Alimuona mama yake Njeri kama shangazi, haswa kutokana na jinsi alivyowatembelea tu wakati maalum, na wakati akawa akikuja anamletea kijana Methu vizawadi vya mikate, peremende na hata nguo mpya mpya kutoka mjini. Siku ambayo John Methu angekalishwa chini na kuelezwa kwamba shangazi Njeri ndiye alikuwa mama yake mzazi wala sio nyanyake mpendwa, anasema alipata ugumu kuamini hilo, kwani wakati huo kama kivulana kidogo hata akiangalia alikuwa anaona akifanana sana na nyanya yake kuliko alivyofanana na huyu shangazi ambaye kwa lugha yake ya nyumbani ya Kikuyu alikuwa amezoea kumuita Tata Njeri.
Mataokabi mangĩatahire kaĩ metagwo Nyokabi. Watahĩtwo kũ tondũ ngĩrĩ witũ no ũturwo nĩ andũ ĩ maĩire kĩamba.
Kuhusiana na babake mzazi, John Methu angeishi miaka yote hiyo bila kumjua, lakini akaja kukutana naye mara ya kwanza alipokuwa kidato cha 4 shule ya sekondari. Methu anasema siku aliyokutana na huyo babake kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kwa sababu ya dadake mmoja. Dadake huyo alikuwa ni mkubwa kwa Methu kwa miaka na yeye alikuwa tayari ashakutana na baba yao awali. Siku moja basi dadake huyo alimchukua Methu na kumpeleka mjini Nyahururu alikofanya kazi. Akampeleka sehemu moja walikoketi wanaume kadhaa wakizungumza.
Bado ni yule John Methu wa zamani.
Wakisimama kwa umbali, dadake Methu akamnyoshia kidole na kumwambia kwamba mmoja baina ya hao wanaume waliokaa hapo ni baba yetu. Hebu angalia kwa ukaribu uone kama utabaini ni yupi haswa baina yao ndiye baba yetu. Ila kijana Methu alipowapimanisha wanaume hao hakumuona hata mmoja wao alifanana naye vya kutosha kuwa babake mzazi. Methu anasema alikuwa amewahi kuziona picha za babake huyo alipokuwa mtoto mdogo, lakini hapo ikawa vigumu kumtambua kutoka kwa kundi la wanaume wengine na ikabidi aambiwe ni huyu.
Wakati mimi nilisema ninataka kuomba kiti ya kuwa senator, it is important nikwambie kwa familia yetu, kuanzia my great great grandfathers kwa pande yote mbili, pande ya mama na pande ya mzee, hakujawahi kuwa mtu mwenye ameomba maneno ya siasa. Hata hakuja kuwa mtu amekuwa hata chief, level ya chief, labda uongozi ya kanisa, lakini maneno nasi, lakini uongozi hii ya kuomba kura sijasikia mtu mwingine amewahi kuomba kura hapa kwetu nyumbani. Hata mtu mwenye anapenda kuongea mbele ya watu, si watu wengi sana walikuwa wanapenda mambo hayo.
Seneta Methu anasema siku hiyo angeondoka na dada yake bila kusemezana wala kuonana uso kwa uso na babake, na wala hawangekuja kukutana tena katika maisha yao.
Kametuzoea, ametuzoea soprano.
Kwa bahati mbaya tu, babake John Methu angeaga dunia mwaka wa 2011 bila kuwahi kujuana na mwanawe huyo kwa kina chochote. Mama yake Senator Methu naye angeaga dunia baadaye mwaka wa 2018, mwaka ambao ndio huo huo alipoaga dunia nyanyake aliyemlea, na wote wakazikwa kijijini huko Nyandarua. Kwa kipato cha chini cha nyanyake, John Methu alipata elimu ya kawaida tu kama watoto wengine kijijini, akianza na kumalizia elimu yake ya msingi katika shule ya Heni Primary School. Methu alikuwa mwanafunzi mwerevu darasani huko Heni Primary, na kufikia wakati alipokalia mtihani wake wa darasa la 8 alipita kwa alama za juu na kualikwa kujiunga na shule ya Nakuru Boys High School, moja ya shule bora zaidi za sekondari nchini wakati huo.
Hebu weka mabango chini ndio wale watu ndio waona kama ndevu nimenyoa. Mekindoria harambee.
Huko Nakuru Boys High School, Methu hakukaa sana, kwani karo ya juu iliyohitajika kila mwaka ilipokosekana nyumbani, angelazimika kuhama shule na kuingia shule tofauti iliyoitwa Goshen Secondary School, bado katika kaunti hiyo ya Nakuru.
Nyinyi mlikuwa mnatuhubiria, wewe ukiwa mmoja ukiongoza huko Nakuru, wewe ulikuwa number 1 kutuhubiria.
Ikatokea kwamba wakati Methu alipohama shule akaingia Goshen Secondary, hata karo kidogo yeye na nyanyake waliohitajika kulipa huko alisaidiwa kulipa na mtu ambaye alikuwa mmiliki wa shule yenyewe ya kibinafsi, na basi kijana huyo akasoma sekondari na kumaliza bila tatizo. Baada yake kuhitimu, John Methu akawa kijijini anasubiria matokeo yake ya KCSE aone kama angepita vya kutosha aitwe chuo kikuu.
Jambo moja tu ujue na kuheshimu, lakini mimi sikuogopi.
Hata hivyo, wakati wa kipindi hiki pia hangekaa tu, bali alipewa kazi kama mwalimu wa sekondari asiye na tajriba, yani untrained teacher, na akawa anafundisha wanafunzi wa sekondari akilipwa marupurupu kila mwisho wa mwezi.
Shule aliyofundisha Methu kama Form 4 leaver iliitwa All Saints Secondary School, na anasema katika shule hii ndogo alikuwa mwalimu wa hisabati na Kiingereza.
Tulikuwa na huko Amerika. Your Excellency, kiongozi wetu, kizungu uliongea pale Amerika, bado masikio hatujapona.
Kila mwezi usimamizi wa shule hiyo ungemlipa mshahara wake wa shilingi 2500. Methu anasimulia kwamba licha ya udogo wa mshahara wake huo, udogo wa shule husika ulimaanisha hata pesa hizo hazingepatikana kwa urahisi ili yeye na walimu wenzake wawe wanalipwa kila inapotimia tarehe ya malipo. Badala yake, wasimamizi wa shule wangemlipa Methu viwango vidogo vidogo kadri vilivyopatikana. Kwa mfano, angepokezwa shilingi 300 mwanzo wa mwezi kama tarehe mosi, kisha wiki moja baadaye angepewa 1000 na kuelekea mwisho wa mwezi angeongezewa 500 juu, hivyo hivyo kila mwezi mpaka alipomaliza kibarua hicho cha kufundisha kama mwalimu wa zamu katika All Saints Secondary School. Kwa mara nyingine, Methu alifanya vyema katika mtihani wake wa kidato cha 4 na akaalikwa chuo kikuu cha Pwani University huko kaunti ya Kilifi.
Ile mtu hatari labda ni hii kijana ya Nyandarua hii anaitwa Methu, kwa sababu anasema anajua karate.
Ili kulipa karo ya kuingia chuo kikuu, akachangisha hela baina ya wanakijiji na hata kanisani kwao akafanya harambee, na pamoja na zile pesa zake alizojiwekea kutoka kwa kazi yake ya ualimu huko All Saints Secondary School, akawa amepata jumla ya 19,000 kama pesa za kuingia nazo chuo kikuu, na pesa hizo zilipatikana dakika ya mwisho wakati alikuwa tayari ashakata tamaa na kuamua angesubiria aende chuo kikuu wakati mwingine. Kwanza John Methu alikuwa amealikwa kwa chuo kikuu tofauti, lakini akawa sana anatamani kujiunga na hiyo Pwani University hata kama hakujua chuo chenyewe kilikuwa wapi haswa nchini Kenya. Alisema sababu yake kuu ya kubadilisha chuo kikuu alichoitwa awali ili aende Pwani ni kwamba alitaka kusafiri mbali, asome maeneo ya mbali, maeneo ambayo hayakuwa karibu na kwao walikozaliwa Nyandarua Kinangop.
Twaomba kwa heshima sana wananchi. Twaomba wananchi kwa heshima sana, mtulie.
Kufikia wakati akialikwa kujiunga na chuo kikuu, kijana Methu alikuwa hajawahi kusafiri sana kwenda mbali na kwao, na hata jijini Nairobi alikuwa hajawahi kufika katika miaka yake 18 chini ya jua. Safari ya mbali zaidi aliyowahi kufanya kufikia hapo, anasema Methu mwenyewe, ilikuwa safari ya kutoka kijijini kwao Heni Kinangop kwenda Nakuru alikosomea sekondari, na ile ya kurudi kijijini kutoka Nakuru alipofunga shule warudi likizoni. Na basi ikawa kwa miaka mingi alipokuwa anasomea mtihani wake wa kidato cha 4 wa KCSE, John Methu alipanga kuenda chuo kikuu cha Pwani ambacho aliamini kipo Mombasa mjini, na alijua kwa njia hiyo ya kuenda Mombasa angepitia hata Nairobi na alione hilo jiji pia wakati akielekea kusoma.
Barabara itaanza Mandera.
Hii ndio sababu baada ya kuhitimu, alipopata barua yake ya Wizara ya Elimu ikimwambia hangeenda chuo kikuu cha Pwani, alifanya juhudi zote akabadilisha na akapata nafasi yake aende huko Mombasa.
Hii barabara inafanywa na Mchina. Na huyo Mchina tunajaribu kuongea lugha hatuelewani. Sisi ukisalimia yeye habari yako anatuambia mi huya.
Katika safari yake ya kwenda Mombasa, aliposafiri mara ya kwanza kujiunga na chuo kikuu cha Pwani University, Methu aliondoka kwao Kinangop katika kijiji cha Heni huku amejihami na zile shilingi 19,000 alizokuwa amechangisha kwa wanakijiji kanisani na kazini All Saints Secondary, na anasimulia kwamba kutoka Nyandarua hadi alipofika kwenye dirisha la malipo huko chuo kikuu kulipia karo, alikuwa hajatumia zaidi ya shilingi 3,000 kusafiri na kwa matumizi mengine yote katika safari hiyo ndefu.
When I joined this university, Your Excellency the Deputy President, nilikuja na shilingi 19,000. Na hiyo ilikuwa utajiri yetu yote kama familia. Tulikuwa tumeuza kila kitu na kila mtu mwenye anaweza uzika huko nyumbani. I came here, I paid school fees for 11,500.
Na basi ilipofikia kulipa karo ili aanze rasmi kusoma shahada yake, alichokuwa nacho mfukoni zilikuwa ni hizo 16,000 alizobaki nazo baada ya kusafiri kutoka nyumbani. Karo yake iliyohitajika kwa pesa hizo ilikuwa ni 11,500, hizo akazilipa kwanza bila tatizo pindi tu alipowasili chuoni.
Kwa sababu Senator Methu ni mwaka 33, Didmus Barasa ni mwaka 39. Senator Methu anasimama kiti ya rais 2042. Didmus Barasa ndiye running mate yake 2042.
Makao yake ya bweni la wanafunzi ya mahostels nayo akalipia 4,500 kwa miezi yote mitatu ambayo angekaa chuoni katika muhula huo wa kwanza.
Basi ikawa tarakimu ya rahisi kwamba baada ya kulipa karo yote na kulipia makao ya hostels, kijana John Methu hangebaki na chochote mfukoni cha kumkidhi shuleni katika muda uliobaki kabla ya likizo za long holidays. Kufikia jioni ya hiyo siku walipofika chuo kikuu Pwani University kwa mara ya kwanza, Methu angegundua kwamba alikuwa na salio la chini ya shilingi 900 kutoka kwa 19,000, 19,000 shillings alizotoka nazo kwao Nyandarua siku iliyotangulia.
Your Excellency, sasa unajua siku ile tulikuwa na wewe Karangatha, ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kabisa kubebwa na ndege. Nataka nikushukuru sana kwa nafasi hiyo.
Katika maisha yake, labda kwa kuwa wa kwanza kwenye familia kuingia chuo kikuu, kijana John Methu hakuwahi kujua wala kuambiwa kwamba tofauti na secondary school hakuna aliyepewa chakula cha bure katika chuo kikuu. Na basi ilikuwa mshtuko kwake jioni hiyo ya kwanza ndani ya Pwani University alipojikuta anasubiria kwa hamu ile kengele ya kuwaita wanafunzi wapya wa first year freshers kwenda kupiga foleni jikoni wapewe chakula cha jioni bure kama ilivyokuwa kawaida na desturi wakati akisoma huko Nakuru Boys na Gosheni Secondary School.
Ndio nilishangazwa na wale watu wa huko Shakahola wenye walikuwa wanakataa kukula waende wakaone Yesu. Hawa hawajasoma Biblia mzuri. Ukisoma hiyo Biblia mzuri inasema Yesu alisema nyumba ikimalizika mimi nitakuja. Haikusema mimi nikikaa nyinyi muache kukula mkuje mnipate huko.
Sio heti haikuwepo sehemu ya jikoni ya wanafunzi kwenda kupiga foleni hapo ndani ya Pwani University wapewe chakula, ilikuwepo, ila Methu alipofika kengele haikulia na wote waliopiga foleni walitakiwa kwanza walipe pesa fulani kwa njia ya kununua chakula hicho.
Kama mnasema mnainama ndio lunch ipite, mimi niliinama hapa. Ikifika jioni tunaenda pale Lovers Park na hatuna wapenzi, tunangoja maembe yanguke ndio tukule, ndio hiyo lunch hiyo siku ikue.
Hapo hapo John Methu akagundua kinachofanyika na akaanza kupanga mikakati ya jinsi angejikimu kwa miezi yote mitatu ambayo angekuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza muhula wa kwanza bila pesa yoyote. Zile pesa zake kidogo zilizosalia baada ya kulipa karo na makao alizitunza licha ya kuwa hazikufika 1,000 na zikamshikilia kwa muda mrefu sana wakati akijipanga.
My wife keeps telling me that I need you to shave this beard. But I tell her, we're in the forest. We don't have the latitude and the space to even look very good.
Alipokuwa katika kipindi hiki cha kujinyimanyima siku zisonge chuoni Pwani University, ndipo Methu aligundua kwamba zipo njia tena nyingi sana ambazo angeweza kuzitumia wakati hayupo darasani, na akaongeza mapato juu ya zile shilingi zake alizokuwa anahesabia siku kabla ziishe.
Hao watu wa Shakahola walikataa kukula. Wanataka kwenda kukutana na Yesu huko mbinguni. Ukifika huko nyumba yako haijamalizika.
Mbinu yenyewe aliyoigundua ilikuwa ya kuchukua kazi kama karani wa kuhesabia wachezaji wanaocheza mchezo wa kulenga shabaha kwa kijiti na gololi wa pool table, ambao ni mchezo maarufu baina ya vijana wanachuo kote nchini Kenya. Kwa kuajiriwa kwa muda kama karani wa kuandika alama za kila mchezaji kwenye kibao kidogo ambacho huenda na mchezo huo wa pool, Methu aligundua kwamba angelipa shilingi 10 ama shilingi 20 kwa kila mchezo alioandika alama kwa chaki, huku akitengeneza zaidi ya shilingi 100 kwa muda wa saa moja ama mbili peke yake alipoanza. Baada ya miezi kadhaa, Methu alibahatika kuwa mmoja wa wanafunzi waliopewa mkopo wa serikali wa elimu ya juu wa Higher Education Loans Board HELB, na kwa kuwa mwanafunzi wa familia ya kimaskini akawa anapewa kiwango cha juu zaidi cha 26,000 kila muhula wa semesta.
Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike.
John Methu aliamua kwamba hangeendelea kuteseka chuo kikuu, na basi akatumia pesa zake za kwanza alizopewa na serikali kama HELB kuanzisha biashara yake mwenyewe ya mchezo huo wa kulenga shabaha wa pool. Kwa mtaji huo wa hizo 26,000 akanunua meza ya michezo ya pool table na kuiweka sehemu fulani, huku akilipisha wanafunzi wenzake kila walipocheza katika meza hii. Hilo lingemaanisha kando na kulipwa marupurupu waandike kwa chaki wakati wachezaji wakiendelea kucheza, alikuwa analipwa sasa hata na wale wanaocheza kuitumia meza yake ya pool table.
Pale kwa mesi. Siku ile HELB imekuja, sisi tunakula kuku. HELB ikiendelea kuisha, tunakula na kuku. HELB ikiisha, tunakula kama kuku.
Biashara yenyewe ikawa imemnogea sana Methu huko Pwani University baada ya miaka michache, na basi akawa bila matatizo mengi ya kifedha katika muda wote aliyokuwa anasomea shahada yake ya degree huko Pwani University.
How do we get that kind of money that you can spend like 300 million one day?
Zaidi, John Methu alivyozidi kufanikiwa katika biashara yake ya michezo ya pool table, akapata jina baina ya wanafunzi wenzake, na juu ya kuwa alikuwa anasomea shahada ya sayansi ya siasa, yani political science, hii ikamfungulia njia kuingilia siasa za uongozi zenyewe baina ya wanafunzi wa chuo hicho kikuu cha Pwani University.
Ultimately, you must know that what brought you to this university is getting a degree.
Licha ya kuwa biashara yake ya pool table ilizidi kunawiri katika mwaka wake wa kwanza huko Pwani University, wanafunzi wenzake wa first year walimshangaa Methu walipotangaza ghafla kwamba alitaka kuwania kiti cha naibu spika wa bunge la wanafunzi wa chuo hicho. Kiti kama hicho cha naibu spika alichotaka John Methu kilivutia sio wanafunzi wa mwaka wa kwanza ama first year walivyojulikana sana, bali ni wanafunzi vigogo waliokuwa wamekaa shuleni kwa zaidi ya miaka miwili na walioelewa siasa za wanafunzi zaidi ya makurutu wa mwaka wa kwanza kama Methu waliokuwa ndio tu wametokea shule ya upili.
Hatukupata nafasi ya kuosha hiyo viazi, Your Excellency.
Baada ya kampeni, hata hivyo, kila mtu ndani ya Pwani University alishangaa kuona kwamba mwaka huo wa 2013 angewapiku wenzake wa miaka ya third year na hata fourth year na kuchaguliwa kama naibu spika wa muungano wote wa wanafunzi wa chuo hicho kikuu. Haukupita muda baada yake kuchaguliwa deputy speaker na wanafunzi wenzake Pwani University, John Methu akaamua ilikuwa tayari muda wa kutafuta ofisi tofauti na ya juu zaidi ya mkurugenzi wa hazina, finance director, alipokuwa mwaka wa pili hapo chuo kikuu Pwani University. Kufikia mwaka wake wa tatu kama mwanafunzi wa political science, Methu alikuwa mwanabiashara na kiongozi wa wanafunzi mwenye sifa kote chuo kikuu,
In my fourth year, I ran to be the senator for Nyandarua. It was very difficult for me to shuffle between being a comrade here and being a candidate at home.
na basi akaamua kutafuta kiti cha katibu wa muungano wa Nyandarua University Students Association na akachaguliwa hapo pia, huku akiungwa mkono hata na Amason Kingi aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kilifi wakati huo.
Wazungu mnasemaje? Wazungu mnasemaje?
Hatimaye John Methu alihitimu kutoka chuo kikuu Pwani University mwaka wa 2017, mwaka ambao uchaguzi mkuu ulifanyika kote nchini na ule wa rais ukarudiwa kwa mara ya pili. Alipokuwa anahitimu na shahada yake ya political science, Methu anasema alikuwa na kiwango fulani cha pesa kutoka kwa biashara zake nyingi za shuleni, pesa ambazo alizitumia kuwania kiti cha useneta kaunti ya Nyandarua katika uchaguzi huo wa 2017.
Mimi niliposema nataka kusimama kiti, nikakuja nikaambia mama, mama nataka nisimame kiti because my mother is my friend. So nikamwambia wewe uende umwambie mzee kuwa mimi nasimama kiti. Akaniambia kama wewe unasimama kiti ukiwa shule, wewe ujue utafute njia ya kwenda kumwambia baba yako, kwa sababu mimi siwezi kumwambia unataka kukataa shule ndio uende ukasimame kiti. Nikamwambia sikatai shule, mimi nafanya mtihani mwezi wa 4. Kwa hivyo ile kitu sitafanya, sitaingia chama ya Jubilee kwa sababu Jubilee ikifanya nomination mimi nafanya mtihani, so sitaweza kushikanisha. So nitatafuta chama kingine yenye mimi nitaenda direct mpaka huko mbele huko mwezi wa 8. Lakini mama akakataa kumwambia mzee. So what I did, nilienda nika print posters mingi sana. Nikaenda pale kwa mlango yake nikaweka mingi na nikajiendea shule nikarudi Mombasa. Ndio akiangalia poster aone kama ni mimi niko hapo na majina yangu imeandikwa hapo na kiti yenye nasimama. So anauliza mama, na hii mtu amesemaje? Mama anamwambia mimi nilisikia amesema. Unajua mama pia hataki kusema kana ni kama ako kwa hiyo mpango ya mimi kusimama. Anasema nilisikia hii mtu ni kama amesema anataka kusimama. Nilisikia ilichukua muda kama 4 days. Yeye akiangalia hiyo poster anarudisha. Akiangalia anarudisha. Mpaka akapata nafasi akanipigia simu, akaniuliza, nikamwambia ninaona ninataka kusimama. Akaniuliza pesa ya kusimama iko wapi? Nikamwambia niko naye na niko na marafiki. Lakini kwa ukweli sikuwa naye, lakini sikutaka nimwambie sina. Lakini wakati aliamini ninasimama kiti, he took those posters, this priceless man who lies here, alichukua akazipeleka kwa watu ya familia yao. Ako sister yake mmoja anaishi mahali panaitwa Weru, akapeleka poster zangu akapeana huko, akasema ziwekwe huko kwa zibadinkwe. By the time I came back from school, poster zote zilikuwa zimesha. Mimi nilikuwa najiona, unajua niko kwa matatu kwa sababu siko na gari. So mimi niko kwa matatu, nikikuja naona mtu anaitwa Methu anasimama kiti, nataka nisikie watu ndani ya matatu wanasemaje. Na maneno hayo ikawa ni hivyo. We were not successful then, but this time wakati tena nilimwambia, aliniuliza inakuwaje, nikamwambia bado naendelea. Zamani kidogo nilikuwa siko wa chama ya UDA na wewe unajua, so nilikuwa kwa chama ingine. So akaniambia ni sawa tu, tuendelee tu, tuombe hii kiti.
John Methu angewania useneta wa Nyandarua mwaka huo kwa tiketi ya chama cha maendeleo Chapchap chake Waziri Alfred Mutua, akapata kura 29,000, lakini akashindwa na Paul Mwangi Githiomi aliyekuwa anawania kiti hicho kwa tiketi ya chama tajiri na maarufu cha Jubilee mwaka huo.
Kwake John Methu, elimu yake ya siasa aliyopewa darasani chuo kikuu Pwani University ilifaa kutumika kama ilivyotolewa, na kwake hilo lilimaanisha kuingilia kwa siasa za kuchaguliwa na uongozi wa kitaifa haraka iwezekanavyo.
Na mimi mwenyewe sikuwa nimemuona baba yangu akifanya kampeni hata siku moja, kwa sababu najua yeye ni mzee ya kanisa, anajua maneno ya kanisa. I think that time alikuwa na kama wale wazee wengine wenye wanaona kama siasa ni ya watu wenye sio watu wazuri. Unajua watu wa zamani walikuwa watu ya siasa walikuwa watu wabaya, lakini siku hizi wako watu wazuri kutoka watu ya kanisa kama wewe walipoingia. So wakati nilisema ninataka kusimama kiti 2017, nilikuwa mtoto wa shule. I was still a student at Pwani University. So I didn't know how to tell mzee that I want to run for a political office.
Tofauti sana na alivyotarajia wakati akiazimia useneta wa Nyandarua kwa mara ya kwanza 2017, shughuli nzima ya kutafuta kiti cha kuchaguliwa ilikuwa na changamoto nyingi sana, na Methu akagundua kwa mara ya kwanza na mapema tofauti iliyopo kati ya siasa za wanafunzi wa chuo kikuu na siasa za kitaifa mashinani Nyandarua.
For some reason I just chose to run for Senate. Sikutaka kusimama president, sikuwa na degree. Sikutaka kusimama governor, sikuwa na degree. Sikuwa nataka ubunge, nilikuwa naona ni ndogo. And I still hold that position Ndindi that kiti ya ubunge ni ndogo sana. So nilikuwa nataka ile inatoshana na mimi, ile nilikuwa naona ile ya ubunge. That is why hata kama mnabishana mnasema ni upper house, it's okay, hakuna shida, lakini mimi nilitaka kwenda hii yenye watu wengi wananiamini, watu wengi sana, kama watu wote hawa wamenichagua. Watu wako kidogo wamekuchagua kwenye hapa, wako kidogo wamekuchagua Muchira hapa, wako kidogo wamechagua Mure, lakini wote hawa wamechagua Kava Methu hawa watu wote.
Kwanza kabisa, pesa yote aliyotengeneza kwa biashara zake kama kiongozi wa wanafunzi alipotoka Pwani ikaisha kabisa kwenye kampeni hiyo ya useneta Nyandarua. Aliposhindwa uchaguzi huo, akajipata katika hali ngumu ya kiuchumi, hali anayoikumbuka sana kwenye mahojiano yake ya lugha ya Kikuyu na Jeff Kuria. Ilikuwa baada ya mwaka huo wa kuanguka uchaguzi wa 2017 ambapo Senator John Methu angeifanya ndoa yake na mkewe wa sasa. Kilichomfanya Methu aamue kuoa muda mfupi baada ya uchaguzi wa 2017 sio eti alitaka kuzidisha mvuto wake kama mwanasiasa kwa uchaguzi uliofuata wa 2022, la hasha, bali ilikuwa kwa sababu zisizoepukika, yaani alimpa mimba mpenzi wake kabla ya kufanya mipango. Senator Methu anasema dini ya mkewe ambaye ni wa dhehebu ya Akorino wa Mlima Kenya haingeruhusu kabisa waendeleze mahusiano mpaka kupata mtoto bila kuingia rasmi kwa ushirika wa ndoa ulioshuhudiwa na kanisa. Na basi ikawa lisilobudi hubidi. John Methu akafanya mipango licha ya kutokuwa na pesa nyingi zilizosalia mfukoni baada ya campaigns, na akamchukua mchumba wake na mwanao aliyekuwa hajazaliwa wakaanza familia.
Walinikataza kwa sababu nilifanya harusi ambayo si ya, hata ingawa nitarekebisha maneno hayo, ni shida kidogo ilitokea. Najua Your Excellency labda hujajua mimi nimeoa Mkorino. Sasa niliona tunaweza anza kupanga hii maneno ya harusi, Mkorino apatiwe mtu mwingine na maneno yangu yaharibike. Lakini nitatengeneza, akina Badilisha ni wazee wa kanisa yetu watanisaidia kutengeneza. Nilikuwa nimesema nitafanya 2020, tukapata mtoto, harusi ikakwama. Tukapanga tena hii mwaka iliyopita tukapata mtoto mwingine. Sasa
Wakati mmoja mwanahabari alipouliza John Methu alifaulu vipi kumvua kilemba msichana wa dini yenye kanuni kali kama ya Akorino, seneta huyo anacheka na hata anasisitiza jinsi huyo mkewe hata alikuwa mwenye majukumu baina ya kinadada wenzake kanisani wakati ilipoibuka eti John Methu amempa mimba kabla ya ndoa. Walifanya ndoa mwaka huo wa 2018 na wakaanza kwa matatizo yanayoletwa na ukosefu wa pesa kwa wanandoa wanaoanza, kwani hata haikuwa mwaka mzima katika ndoa yao kabla ya mamake Methu kuaga dunia ikiwa mwezi Januari 2018. Hafla ya mazishi ya kumzika Mama Njeri, mamake Senator John Methu, ilifanyika ikiwa Jumanne ya tarehe 30 Januari 2018, hii pia ikiwa siku ya kihistoria ambayo hayati Raila Odinga alikuwa amejiapisha na kujitawaza kama rais aliyefaa ama People's President katika bustani moja huko jijini Nairobi. Kwa sababu alikuwa ashajipa jina hapo kwao Nyandarua alipowania useneta Agosti 2017 na kuzoa karibu kura 30,000, kijana John Methu anasema wanasiasa wengi aliowaalika walikuja kutoa hotuba na ahadi zao kwa mazishi ya mamake siku hiyo.
nataka nikushukuru sana kwa sababu tukiwa pale South Africa ulinilipia nyumba mahali ya kulala. Lakini nataka nikueleza Your Excellency, mimi sikulala. Niliamka usiku mimi naangalia hiyo nyumba vile inakaa hivi, naangalia hivi, naangalia, nashangaa ni mimi umeniweka hapa. Ukipata nafasi nyingine ya kutembea mimi niko sawa sawa, unipeleke huko.
Wote waliokuwa wamechaguliwa miezi michache awali walitoa ahadi nyingi za kumpa kazi huyo kijana John Methu, ikiwemo gavana na wabunge, lakini zote zilikuwa ahadi tu za kujipa sifa mbele ya waombolezaji, ila hayupo baina yao aliyediriki kumsaidia Methu kwa vyovyote vile baada ya siku hiyo ya mazishi. John Methu anasema hilo lingemletea matatizo hata na watu wake wa karibu wa familia, wengi waliomtaka awasaidie kifedha, wakiamini aliishia kupewa kazi kubwa na mmoja wa viongozi hao waliokuwa wanamtolea ahadi. Ingechukua miezi kadhaa kabla ya John Methu kupokea simu ya kwanza kutoka kwa mmoja wa wanasiasa hao waliozungumza kwa hafla ya kumzika mamake kijijini Heni, Nyandarua. Kifo cha mamake kingekuja na changamoto mpya kwa John Methu na mkewe mjamzito. Ilitokea kwamba Methu ana ndugu watatu, mmoja ni dadake mkubwa, yule aliyewahi kumpeleka Nyahururu amuone babake alipokuwa sekondari, na kakake mwingine ambaye John Methu amewahi kunukuliwa akisema alikuwa na uraibu wa kutumia kitu fulani ila akaja kuacha, na ndugu watatu ni msichana mwingine mdogo zaidi. Sasa ikawa mamake John Methu alipoaga dunia mwezi Januari 2018, huyo dadake watatu kitinda mimba alikuwa kisichana kidogo tu na akawa ni yatima aliyehitaji mmoja wa ndugu zake wakubwa wamchukue wamlee. Kati yao wote watatu, jukumu la kumchukua dadake na kumlea lingemwangukia yeye John Methu, kwani dadake huyo mkubwa alikuwa na watoto wake mwenyewe na huyu kakake mwingine alikuwa bado sio mtu anayeweza kutegemewa kwa majukumu kama hayo. John Methu anasema alipata ugumu kumleta dadake mdogo aishi kwa nyumba yake wakati mkewe huyo alikuwa bado ni mjamzito, akihofia kwamba mkewe angemuona kuwa anayeleta mzigo usiofaa wakati usiofaa, na basi akapata wazo lingine la kusaidia dadake bila kuiharibu nyumba yake changa. Alitafuta shule ya bweni ya kibinafsi ya private school ambako angempeleka huyo dadake awe anasoma kwa bweni akija tu wakati wa likizo, na hivyo akafaulu kuzuia matatizo zaidi licha ya kuwa hakuwa na kazi ya maajira yoyote wakati huo wa baada ya uchaguzi wa 2017. Mwanawe wa kike John Methu anayeitwa Njeri alizaliwa Aprili mwaka huo wa 2018 na jina lake hilo likawa lake mamake Methu ambaye alikuwa amepumzishwa miezi mitatu kabla ya msichana huyo kuzaliwa. Ikiwa mwezi wa Mei uliofuata Njeri kuzaliwa, naye nyanyake Seneta Methu yule aliyemlelea kijijini Heni akaaga dunia na kuzikwa yote mwaka huo wa 2018. Basi ikawa kufikia mwezi Juni katikati ya mwaka huo wa 2018, Methu akawa amepitia mengi yaliyompa sababu za kukata tamaa, lakini bado akajikaza na kuamua angeendelea tu bila kutelekeza hata moja ya majukumu mengi aliyokuwa nayo kama mzazi na kijana wa chini ya miaka 30. Nyota yake John Methu ingeng'aa tena ghafla ilipofika mwezi Oktoba 2018, wakati alipopata simu moja kutoka kwa mtu anayejulikana kama Ndegwa Wahome, ambaye wakati huo alikuwa amechaguliwa kama spika wa bunge la kaunti ya Nyandarua na alikuwa baina ya wale viongozi waliotoa ahadi kedekede kwa Methu siku alipokuwa anazika mamake huko Heni. Spika Ndegwa Wahome alimkumbuka kijana chipukizi John Methu ambaye alikuwa anatamani kuwa seneta na akaamua kumpigia simu ajue kama angekubali kuchukua kazi ofisini mwake. Basi Spika Ndegwa alishtuka sana wakati alipompigia simu John Methu akamwambia kwamba yeye hataki kazi hiyo. Licha ya kuwa alihitaji sana kazi na pesa wakati huo, Methu anasema alikataa kazi hii mara tu alipoisikia kwa sababu alijua huyo Spika Ndegwa Wahome alikuwa anamtaka achukue kazi hiyo ili asiwanie kiti cha useneta tena kama alivyokuwa amepanga kufanya yeye Methu katika uchaguzi mkuu wa 2022.
Ufanye nusu na mimi nifanye nusu. Kwa sababu Your Excellency, unajua ile barabara ilikwama kwa sababu ya shida ya wanyama huko msituni. Na mimi siku hizi mimi nimekuwa mtu mkubwa. Mimi ni chama ya maji, mashamba, misitu, mazingira na wanyama. Kwa hivyo tunafanya hiyo kazi nusu nusu. Wewe tafuta pesa ya barabara na mimi niongee na wanyama huko msituni, barabara ijengwe.
John Methu alikuwa tayari amejiambia na kuapa kwamba lazima angeendelea kusimama kutafuta kiti hiki hadi ifike siku yake ya kuchaguliwa aende kutetea watu wake bungeni Nairobi. Watu kama Spika Ndegwa Wahome walikuwa tayari washampa ishara zote kwamba hawakuaminia ndoto yake hiyo, hasa kutokana na umri wake mdogo Methu alipowania kiti hicho cha useneta kwa mara ya kwanza 2017. John Methu aliposema hataki kazi ya spika, Ndegwa akasisitiza kabisa akimtaka achukue kazi hiyo hata kama ni kwa masharti yake, na hapo kumfanya Methu agairi mawazo na akaamua kutafuta ushauri wa mtu mwingine. Kwa kuwa yeye ni Mkristo wa kanisa la Africa Inland Church AIC, licha ya kuwa Mkorino,
Mimi sijafika kuwa reverend kwa hiyo kanisa, lakini mimi ni deacon.
Methu akaamua kumtembelea askofu wa kanisa lake ili askofu huyo ampe ushauri wa kama alifaa kuchukua kazi hii yake Spika Ndegwa Wahome wa Nyandarua County Assembly. Sawa tu na Methu, Spika Ndegwa Wahome pia alikuwa mshiriki wa kanisa hilo la AIC na wote wawili walienda kanisa moja kila Jumapili. Hivyo ndivyo John Methu angeishia kumuhusisha Askofu Macharia katika mjadala wake wa kazi na spika huyo wa kaunti ya Nyandarua.
Mimi ni elder wa kanisa ya AIC. Reverend yangu ni Bishop Macharia mwenye ako hapa.
Methu alimuita Askofu Macharia Jumapili moja kama shahidi ili atangaze kwa Spika Ndegwa kwamba kazi yake haingemzuia Methu kuwania useneta 2022 hata kama yeye Spika Ndegwa Wahome alitaka pia kuwania kiti hicho hicho.
Nikitoka pale nje, uliza Bishop Mwangi ananijua. Anajua vile nitakuwa bila tai, bila nini, na hapo mimi unajua mimi ndio chombo ambacho kimeumbwa cha kuhakikisha Mheshimiwa William Ruto.
Kusikia makataa ya Methu, Spika Ndegwa akakubali akisema kwamba uchaguzi wenyewe bado ulikuwa mbali sana na hiyo ingekuwa sababu ya kuzuia Methu asikubali kumfanyia kazi. Basi baada ya hapo John Methu akakubali na kuichukua kazi yake ya kwanza rasmi baada ya kuhitimu chuo kikuu Pwani University na shahada ya Political Science, kazi yenyewe ikiwa ya msaidizi wa kibinafsi, personal assistant wake spika huyo wa bunge la kaunti ya Nyandarua. Methu angefanya kazi hii kuanzia Oktoba 2018 hadi alipojiuzulu kutafuta useneta wa Nyandarua tena mwaka wa 2022. Matatizo yangeibuka wakati Methu alipoacha kazi kama msaidizi wa spika wa Nyandarua County Assembly ili awanie useneta kwa mara ya pili, huku wengi wakimwambia kwamba huu ulikuwa uamuzi mbaya kwake kama kijana mdogo wa umri wa miaka 31. Anasema watu wa karibu na wengine wa jamii yake waliahidi hata kumtafutia kazi bora zaidi kwenye serikali ya kaunti ya Nyandarua, mradi tu atupilie mbali azma yake hiyo ya useneta tena 2022. Hata hivyo, John Methu alikuwa ashaamua lazima angewania useneta tena na tena hadi pale watu wa Nyandarua angempa nafasi aende bungeni Nairobi, na yupo ambaye angemshawishi hata kama ni kwa pesa asimame kando na kujionea wakati wanasiasa wenzake wakiwania kiti hicho katika kinyang'anyiro hicho.
Sasa tunamalizia malizia, nataka nimwalike Senator wa Nyandarua County, Mheshimiwa Methu, karibu.
Ndio sababu Methu alijiuzulu kazi yake hata kabla ya siku yenyewe iliyofaa kisheria kufika, huku akimpa notisi bosi wake Spika Ndegwa Wahome ambaye pia alikuwa anaacha kazi yake ya uspika kuwania ugavana wa kaunti hiyo mwaka huo. Baada ya kuacha kazi, John Methu aliwasilisha karatasi zake za chama kwa United Democratic Alliance UDA na akawekwa debeni kwa kura za mchujo za Party Primaries Nominations zilizofanyika Alhamisi ya tarehe 14 Aprili 2022. Kwa umaarufu ambao chama cha UDA kilikuwa nao Mlima Kenya wakati huo, kura ya mchujo ya useneta aliyoshindania John Methu ilikuwa na ushindani mkubwa hapo, lakini yeye akafaulu kubeba tiketi hiyo kwa kumwacha mshindani wake mkuu kwa zaidi ya kura 13,000. Baada ya kupewa tiketi ya nomination ya chama cha UDA, John Methu anasema yeye na mkewe waliingia kwa kipindi kingine kigumu kwa sababu walijikuta wakihitaji pesa nyingi zaidi ya vile walivyotarajia na hata wangelazimika kuuza shamba lao na mali zingine za nyumbani kupata pesa zaidi za kufanya kampeni hiyo. Kipindi cha kampeni hizo za 2022 kingemgharimu Senator John Methu pesa nyingi zaidi, na mali alizouza kupata pesa wakati huo aliziuza kwa hasara kubwa. Kwa mfano, baadaye Methu angewaambia wanahabari kwamba baada ya uamuzi wake wa kuuza shamba lake kwa shilingi milioni 3, angerudi baadaye alipochaguliwa seneta na akajaribu kulinunua shamba hilo hilo tena kutoka kwa yule aliyemuuzia, lakini yule aliyenunua akamtaka atoe shilingi milioni 6 maradufu ya bei ambayo Methu alimuuzia nayo miaka michache awali. Ulipofikia uchaguzi mkuu wa Agosti 9, 2022, John Methu alichaguliwa rasmi kama seneta wa Nyandarua huku akimwacha mshindani wake kwa zaidi ya kura 150,000. Ndoto yake ya kwenda bungeni ilikuwa hatimaye imetimia licha ya mengi yaliyokuwa amepitia kuitimiza. Siku yenyewe wakati akienda kutangazwa na kutawazwa mshindi, Senator Methu anasema alikuwa hana hata shilingi moja mfukoni ama katika benki na M-Pesa, kwani shughuli zake za kampeni zilikuwa zimemmaliza kabisa kifedha. Lakini alipomwambia mkewe kuhusu tatizo hilo, mkewe akaingia mfukoni na kumpa shilingi 50,000 alizokuwa ameficha na kumwambia jishikilie nazo wakati huo walipokuwa wanasherehekea ushindi wao. John Methu alikuwa ameifuata ndoto hii kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba awali siku moja baada ya kupoteza alipokuwa amejaribu seneta mara ya kwanza 2017, Yupo shangazi yake mmoja wa karibu sana ambaye alimuita na kutaka kumpa ushauri, akimshauri kwanza ajaribu kuomba kiti cha chini cha MCA kabla ya kutafuta useneta wa kaunti nzima, kwani alimuhurumia kijana huyo kumuona alivyozunguka kaunti hiyo kubwa akiomba kura kwa watu vijijini na mijini, huku hata pesa za kufanya kampeni zake hazitoshi. Kwa upande wake John Methu, yeye hakuona kama alifaa kuwa MCA, bali aliona pengo lilikuwepo la uongozi kwenye kaunti yao ambalo lilifaa kujazwa haraka iwezekanavyo, na akahisi mwito wake haukuwa kwenye bunge ndogo la County Assembly, bali alifaa kuwa seneti Nairobi, ambako hata seneta wa wakati huo wa Nyandarua alikuwa hajawahi kumuona kwenye runinga akichangia mijadala yoyote kwa niaba ya watu waliomchagua.
Nipatie kazi kidogo, Your Excellency. Wewe ukiwa rais unifanye minister yako ya interior wiki 2, mimi nifunge hii mtu ndani.
Wakati baadaye akifanya kampeni yake ya useneta ya 2022, John Methu bado angekumbana na changamoto nyingi licha yake kuwa sasa anayo tajriba na pesa zaidi ya ilivyokuwa awali 2017. Kwanza, wengi alioshindana nao walikuwa matajiri wa kupindukia na wa kumzidi, na hata wangempuuza na kumuita kijana wa kimaskini asiyefaa kuchaguliwa wakati wakifanya kampeni. Hata kama John Methu alikuwa tayari kufikia hapo ashanunua gari lake kubwa la kampeni aina ya Prado. Washindani wengine waliibua hata uvumi wa kutisha kumuhusu, wakisema weusi wake wa ngozi ulimaanisha kwamba yeye John Methu sio Mkikuyu asili na eti babake ni Josephat Nanok, mkurugenzi wa ikulu ya Rais William Ruto aliyekuwa gavana wa zamani wa kaunti ya Turkana. Fununu hii kusema babake alikuwa wa jamii ya Turkana ikawa inajitembeza sana mashinani Nyandarua, na hata wakati mmoja kama Methu yupo katika mkutano wa kisiasa na washindani wake, mmoja wao akaamka na kuanza kueleza hapo waziwazi jinsi Josephat Nanok alivyomzaa John Methu. Bila aibu ama kuogopa Methu, msemaji akawa anadai Methu alizaliwa huko Nyahururu, kaunti ya Laikipia, na eti wakati huo wa 1991 mamake alikuwa anakaa na dada yake na akashika mimba huko, kipindi ambacho mwanasiasa Josephat Nanok naye pia alikuwa anaishi mjini Nyahururu. Baadaye Senator John Methu angesimulia kwa kucheka jinsi kusikia maneno hayo ingemfanya awaze kama kweli lipo ambalo hakulijua kuhusu babake mzazi wa kiukweli, lakini baadaye akawacha mawazo yenyewe ya muondokee aliposhinda uchaguzi wa useneti.
Kwa hivyo kama chairman wa kamati ambayo inahusiana na wanyama, sisi pamoja na wanyama tumekubaliana hiyo barabara ipite huko Ihithe.
Senator Methu anasema yote haya hayakumdhuru yeye ama kampeni zake, bali yalimpa kibali zaidi mbele ya wananchi aliyowatembelea kuwaomba kura ya useneta. Senator John Methu alipofika bungeni la Senate akawa mmoja wa watetezi wakuu wa chama chake cha UDA hadi pale alipojiondoa kwa UDA kwa kukosana na Rais William Ruto
Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe.
kufuatia hatua ya chama cha UDA kuleta mswada wa kuondoa naibu rais Rigathi Gachagua kupitia impeachment. Kuanzia 2024 na kwa ushirika wake na Rigathi Gachagua baada ya Rigathi Gachagua kuondoka UDA, kukapelekea Methu kuondolewa pia kwa nafasi yake ya mwenyekiti wa kamati maalum ya Seneti kuhusu ardhi, mazingira na rasilimali, hatua ambayo ilichukuliwa kufuatia uamuzi wa Rais William Ruto na ikawekwa wazi na tangazo la Spika Amason Kingi mnamo tarehe 13 Februari 2025. Kufikia tarehe 25 Mei mwaka uliofuata wa 2026, Senator John Muhia Methu wa Nyandarua akatangazwa kama katibu mkuu mpya wa chama cha Democracy for Citizens Party DCP.